Zaidi ya watu milioni 300 duniani wanatajwa kuishi na matatizo ya afya ya akili, huku Tanzania ikikadiriwa kuwa na watu milioni 7 wenye matatizo yanayohusiana na afya ya akili. Tuungane na mwandishi wetu Fredi Cheti kwa undani wa taarifa hii.
Takwimu hizo ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, ambapo leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani, Dodoma TV imezungumza na mtaalamu wa masuala ya akili kutoka hospitali ya mkoa wa Dodoma, Dr. Flora Erasmi, ambaye anaelezea chanzo cha magonjwa hayo na ni kwa namna gani jamii inaweza kuondokana na tatizo hilo.
Visababishi viko vingi, lakini kisababishi ambacho ni kikubwa kuna kurithi. Kama kwenye familia kuna mtu yeyote na matatizo ya akili, pia kuna uwezekano vizazi vinavyozidi kwenda lazima kupatikane wengine ambao wanaweza kuwa na hii tatizo la akili. Kisababishi kingine ni lifestyle ambayo tunayoishi. Matatizo ya kijamii ambayo tunakumbana nayo kila siku yanaweza akapelekea kwa namna moja au nyingine kupata magonjwa ya akili. Kwa mfano, kama tukianza na kwenye familia, kama kuna familia kuna magonjwa ya akili, tunasema kwamba unapoona zile dalili tu za mgonjwa ameanza kuwa na tabia ambazo ni za tofauti nyinyi mnazoziona, anatakiwa atibiwe mapema. Kwa kutibiwa mapema, huyu mtu anaweza akaa na maisha yake ya kawaida, anaendelea kunywa dawa na hali yake ya maisha inaweza ikaendelea kuwa vizuri. Na wale watumiaji wa pombe tunawashauri na madawa ya kulevya, tunaomba waache au waanze kupunguza.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa jiji la Dodoma wanazungumzia sababu zinazochangia kuwepo kwa tatizo la ugonjwa wa akili katika jamii.
Wamejiingiza kwenye mambo ambayo yani wanatumia vilevi ambavyo wakati mwingine havina faida. Mfano, unakuta kijana mdogo anaanza mazingira ya kuvuta sigara, mwisho wa siku akili inapokuwa imezoea matumizi ya sigara, anaongeza kilevi kingine ambacho ni kikali zaidi ya ile sigara. Sasa huko ndiko anakoenda kwenye matumizi ya bangi. Sasa hayo yanaathiri sana akili ya vijana walio.
Mimi naweza kusema kupelekea maisha kuwa magumu. Maisha kwa mwanadamu ujue sasa hivi yamebadilika sana tofauti na zama za zamani. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana, umeona, kiasi kwamba Mtanzania anatumia nguvu nyingi kutafuta pesa kuliko enzi za zamani. Umeona? Kwa hiyo sasa mawazo, msongo wa mawazo, unakuta familia inamzidi.
Dodoma TV pia imefanya mazungumzo na Bwana Mtau Mtau ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, na hapa anaelezea ni kwa namna gani jamii inaweza kuondokana na tatizo la afya ya akili.
Kwenye maisha watu wengi sana wanapata changamoto kwa sababu ya kutafsiri mambo. Yaani namna unavyotafsiri jambo ndio itakavyoleta matokeo. Kwa mfano kama mtu amekutukana, huwa anatoa mfano kila siku. Wewe ukamchukulia kama ni mtu ambaye ana changamoto kama wale ambao tunakutana nao barabarani. Wewe tafsiri. Lakini ukipenda kuchukulia mambo kwenye mtazamo chanya, siku zote hata matokeo yake yanakuwa chanya. Kwa lazima tujifunze kuwa chanya, lazima tujifunze kuzungumza. Wataalamu wanasema talk therapy. Unapozungumza unaondoa kitu kwenye moyo wako na akili yako inakuwa nyepesi.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.